Hii ni Mchuchuma TV na kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewataka wananchi waliofikia umri wa miaka 18 na kuendelea kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura pamoja na kuboresha taarifa zao za vitambulisho vya mpiga kura vilivyofutika, kuharibika au kupotea. Zoezi hilo lilizinduliwa Julai 20, 2024 na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mkoani Kigoma, na sasa ni zamu ya Njombe. Zoezi hili kwa mkoa wa Njombe litafanyika siku 7 ambalo litaanza kufanyika Januari 12 hadi Januari 18, 2025. Kauli mbiu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kwa mwaka 2024-2025 inasema kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.
Daftari kuhusu kuandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi watakaotumia umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na ambao hajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi au sheria nyingine yoyote. Hivyo natoa rai kwenu kupitia majukwaa yenu ya kisiasa, kijamii, kitamaduni, kiimani na kiuchumi kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Njombe. Ndugu wadau, napenda kuwakumbusha wadau na wananchi kwamba kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la jinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai na kutiwa hatiani adhabu, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo cha zaidi kisiyopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 gerezani au vyote kwa pamoja, yaani kulipa faini na kifungo gerezani. Hivyo natumia fursa hii kuwaasa wananchi wajiepushe na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mkawaelimishe wananchi kwamba wakijiandikisha mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria.
Kwa mujibu wa kanuni, tukisoma kanuni ya 15 kanuni ndogo ya pili C ya kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, Tume imeweka utaratibu utakaowezesha wafungwa na wanafunzi waliohukumiwa kifungo cha chini ya miezi 6 na mahabusu kuandikishwa kwa wapiga kura. Kwa hiyo utaratibu huo upo na umeainishwa katika kanuni.
Kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 2 kutafanyika vikao au mafunzo ya watendaji ngazi za mkoa. Tarehe 5 mpaka tarehe 6 Januari kutakuwa na mafunzo ya watendaji ngazi ya jimbo, na tarehe 9 mpaka tarehe 10 Januari kutakuwa na mafunzo ya ngazi ya kata, na pia wale BVR operators na wale waandishi wasaidizi watakaokuwa vituoni. Na zoezi lenyewe ni tarehe 12 mpaka tarehe 18.
Sisi mkoa na tayari tumeshajipanga kwenda kuhamasisha wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenda kuhuisha taarifa zao kwenye daftari.
Kwa wanachama na wananchi kwa ujumla kwamba sisi tutaka tusimamie vizuri, wajitokeze kwenye zoezi hili kwenye mkoa wetu wa Njombe kujiandikisha maeneo yote, tuhakikishe tunasimamia vizuri.
Kikubwa cha kuzingatia ni kupeleka hamasa kwa waumini wetu.
Nafsi kama mwananchi kushiriki, lakini pia ni maslahi katika kuchagua viongozi. Kwa hiyo kwanza inatoa fursa wananchi, anaweza kawa alijiandikisha kituo tofauti, si ndio? Lakini kupitia zoezi hili anakwenda kuboresha taarifa zake katika kituo husika ambacho anakuwa anakaa. Kwa hiyo anakuwa amepata ile haki yake ya kupiga kura. Lakini zaidi sasa hivi wamekwenda mbali mpaka imefika kwenda kuandikisha wale watu waliokuwa mahabusu ambao wao kwa taratibu vifungo vyao ni chini ya miezi 6. Wamepewa fursa hii, fursa ambayo walikuwa hawana. Kwa hiyo huu ni uboreshaji mkubwa sana.